Ya bwana, hapa ni Mvumo TV na tunaendelea kuvuma kwa mengi zaidi, na moja kwa moja ni kwamba kwenye kabumbu au kwenye michezo bwana, ni kwamba tunaelekea mwishoni mwa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2023-24 ambapo tunaona kuna vita kali kati ya Feisal pamoja na AZIZ KI kwenye eneo la ufungaji bora. Lakini kwenye hii vita kali kati ya AZIZ KI pamoja na Feisal ni kwamba tunaangalia pia kama wataweza kuvunja rekodi ya Meddie Kagere. Rekodi kubwa kabisa ambayo aliiweka kwa miaka hapa karibuni, ambapo msimu wa mwaka 2018-19 alifunga magoli 23 akiwa na klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia ukiangalia kwa msimu mwingine wa 19-20 akafunga magoli 22 akiwa na klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini tukirudi nyuma ni kwamba mwaka 2017-18 msimu ule Emmanuel Okwi akiwa na klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi alifunga magoli 20. Sasa hii rekodi za majamaa wawili, nazungumzia Emmanuel Okwi, Meddie Kagere msimu wa mwaka 2018-19 na mwaka 2019-20 ni rekodi ambazo pia hazijawahi kuvunjwa kwa hapa karibuni. Maana ukiangalia ukitoa huo msimu ni kwamba msimu ambao ulifuata wa 2020-21 John Bocco akiwa na klabu ya soka Simba alikuja kuwa kinara wa ufungaji akiwa na magoli 16. Lakini pia msimu ambao ulifuata wa 21-22 George Mpole akiwa na klabu ya soka Geita Gold akavunja rekodi ya John Bocco akafunga magoli 17. Na msimu uliopita, msimu wa mwaka 2022-23 Mayele akiwa na klabu ya soka ya Yanga, Saido akiwa na klabu ya soka ya Simba, wote wakafunga magoli 17 kwa pamoja. Lakini pia tukuona ile rekodi ikivunjwa, rekodi ya Meddie Kagere. Lakini kwa msimu huu hapa tunaona Feisal pamoja na AZIZ KI wote wana magoli sawa, magoli 18 kwa 18 kila mmoja. Vipi tunaona hii rekodi tunaona wakienda kuvunja rekodi ya Okwi, lakini pia rekodi ya Meddie Kagere pamoja na Kagere alifanya back to back. Alifunga magoli 23 msimu wa mwaka 2018-19, akaja akafunga magoli 22 msimu wa mwaka 2019-20. Je, tunaona majamaa akija kuvunja hii rekodi au itazidi kubaki hivi hivi kwa hapa karibuni kwamba Meddie Kagere ndio kinara, rekodi yake imeshindwa kuvunjwa? Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Lakini pia vipi kuhusiana na vita mfungaji bora kwa msimu huu hapa wa 2023-24, unamuona nani akienda kuchukua tuzo ya ufungaji bora kati ya AZIZ KI wa klabu soka ya Yanga pamoja na Feisal wa klabu soka ya Azam? Bwana, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ndani ya Mvumo TV, lakini pia weka maoni yako hapo chini ili mambo yaende sawia zaidi na zaidi. Kumbuka tunaelekea mwishoni mwa msimu wa mwaka 2023-24 wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia vita ni kali kweli kweli, vita ni kali sana kati ya AZIZ KI wa klabu soka ya Yanga pamoja na Feisal katika eneo la ufungaji bora.